Amen.
Praise the Lord. Tell your neighbor, understand the will of God.
Amen.
Bwana asifiwe. By the way, ibada ya leo inaenda kwa YouTube. Tunachukua video. Bwana asifiwe. Huwa niko kwa YouTube, huwa ninahubiri hata kwa radio, Bishop anajua. Radio mbili. Hata leo saa 6, saa 1 nitakuwa kwa radio inaitwa Sayun Marwa. Kesho Jumapili ninakuaga kwa radio ya Milambo. Na pia ukinisearch tu kwa ukiandika tu Presbyter Kamau utanipata kwa YouTube. Ninahubiri. Ukiandika tu Presbyter Kamau utaona picha. Makamau ni wengi, tuko mapresbyter Kamau ni wengi. Bwana asifiwe, utaangalia picha. Bwana asifiwe.
Amen.
So Paulo anasema angalieni vile mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Bwana asifiwe. Vijana tukomboe wakati, maana nyakati hizi ni bovu. Redeeming the time. Praise the Lord.
Amen.
So that's why ni vizuri as children of God we understand the will of God. Usipo understand utajipata kwa the will of the enemy. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajipata kwa the will of society. Praise the Lord. Hizo zote tungekuwa na time ninge explain. Bwana asifiwe. Kuna pia the will of friends. Marafiki wanataka ufanye ile vitu inawapendeza, sio ile inapendeza Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anakuambia tu, dada, mi nimeona tu roho yangu inakupenda nikuoe. Kuna dada nimemuombea mara 7, wanapanga, wanataka kufanya harusi mpaka wanatoa kadi. Then inafika mahali ule mjamaa akishamuonja, najua kuonja, anamdrop. Sasa alikuwa amekuja kwangu kama ameharibu kadi kama 7. Nikamwambia wacha kuonjwa.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako wacha kuonjwa onjwa. Unajua hata wenye wanauza mjugu akipelekea mtu ampatie kidogo. Sitaki. Haleluya!
Amen.
Ambia mwenzako wacha kuonjwa onjwa kwa jina la Yesu.
Acha kuonjaonja kwa jina la Yesu.
It is not the will of God unaonjwa onjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ako na mapenzi yake. Anataka uishi maisha ya utakatifu mpaka tukufanyie harusi takatifu.
Amen. Amen.
Ameni kidogo.
Amen.
Kuanzia leo sitaonjwa onjwa.
Sema Bwana.
Wengine hawataki kuongea. Confession brings possession.
Yes.
What you confess is what you possess.
Amen.
Mimi nilikiri Bishop, nilikiri nikiwa standard 6 nitaoa mke mfupi na atakuwa mwalimu, na hiyo ndio ilifanyika.
Yes.
Amen kidogo, lakini wacha ni preach. I was called to preach.
Amen.
Hallelujah. Mwambie bwana jirani, be serious.
Be serious.
Hallelujah. We are serving a serious God and you must purpose to be serious.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kule Mungu tunamtumikia, usibembelezwe kwenda kanisani.
Yes.
Usibembelezwe. Eti unapigiwa simu unakuja. Alafu unasema ngoja nisikie hali ya hewa. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, nilipofanyiwa harusi nilitabiriwa nitaguza maisha ya vijana. Na nimeguza maisha ya vijana wengi sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Unabii ulitoka juu yangu kwa harusi yangu ya kwamba kuna watu walijazwa na Roho Mtakatifu hiyo siku ya harusi. Ndugu yangu mwingine nilimzika, aliokoka hiyo siku ya harusi.
Amen.
Aliniangalia, maana nimekuja kuoa after 10 years. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nafundisha, Mungu amenipatia ujumbe wa the will of God. Nafundisha vijana ku understand the will of God. Usipoelewa mapenzi ya Mungu utaoa mtu ambaye kumbe hakuwa wako.
Yes.
Ndio mnaona watu wanapigana, kumbe it was not the will of God. Inaitwa permissive will of God.
Yes.
Permissive will of God ni ile umelazimisha, Mungu akasema tocho chukua. Haleluya!
Amen.
Ulilazimisha. Sina nafasi ya kusoma Samueli wa kwanza 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi ukiendelea yote.
Yeah.
Samueli ndiye alikuwa leader during that time. Alikuwa priest, alikuwa anatawala, alikuwa kama president. Prophet Samuel.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then ikafika mahali Prophet Samuel akawa mzee, akachagua watoto wake wawe jaji. Wazee wakaendea nani? Wazee wakaendea Samuel, wakamwambia, mtumishi, wewe ni mzee, ingawa watoto wako waendi kwa njia zako. Sasa tunataka utufanyie mfalme kama watu wengine. Alafu Samuel alivunjika moyo, akalilia Mungu. Mungu akamwambia, fanyia hao kitu wanataka. Walisema wanataka mfalme kama watu wengine. Usifanye vitu kama watu wengine.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakaambiwa basi huyu mfalme atawafanyia 1 2 3 hii na hii. Akasema no problem, tunataka. It was not the will of God wawe na mfalme, but walidemand, walipewa. Praise the Lord.
Amen.
Na huyo mfalme aliwa frustrate. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliwatesa. Soma hiyo, sina tu nafasi. Soma hiyo Samuel chapter 8 from verse 1 to 10. Praise the Lord.
Amen.
Waliteseka. That's why, brethren, young people, Bwana asifiwe.
Amen.
We need to understand what is the will of God. Mimi hata saa hii mtu hawezi kuja kuniambia, hata naonaga wahubiri. Amekuwa mhubiri tena anaenda kupigania kiti ya ukansela. Kwani haujui the will of God? Anatoka kwa ubiri. Anasema mimi nasikia nataka kuwa MCA.
Amen.
Mimi hata saa hii unitabirie, Mungu alishaniambia I want you to serve me.
Amen.
Amen.
Siwezi kudanganywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kijana anadanganywa, anapelekwa huko, anapelekwa huko, mpaka sasa anakuta hana mwelekeo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Understand the will of God. Tell your neighbor, understand the will of God. Bwana asifiwe. Ni nini kwa nini Mungu alikuumba? Mungu alikuumba mzee umpendeze.
Amen.
Hiyo ndio mapenzi yake, anataka umpendeze. Usipendeze shetani. Wengine wanavaa long, anakopi mtu wa mpira ambaye amesaga na yeye pia anasaga. Is it the will of God?
No.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona mtu, mimi nilikopi hata bishop wangu, hata vile anashona suti nimemkopi. Ndio unaona nimeng'ara. Wewe unakopi nani?
Amen.
Uliza mwenzako, wewe unakopi nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata vile alizaa watoto nimekopi.
Yes.
Alizaa watoto wasichana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana wasichana, saa hii ako na wasichana wawili na kijana mmoja. Na mimi niko na wasichana tatu na kijana mmoja. Nimemkopi mpaka kuleta watoto.
Amen.
Umenyamaza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, when you understand the will of God, utapelekwa kama karatasi. Unajua karatasi inapelekwa na upepo hivi, inarudishwa hivi.
Yes.
Sasa utapelekwa na kama karatasi. Praise the Lord. Ukielewa mapenzi ya Mungu, utaenda sawa na mapenzi ya Mungu. Jona anatumwa kwenda wapi? Nineve. Yeye anakuta meli ambayo inaenda Tarshish.
Amen.
Manamba wa Tarshish anasema imebaki mtu mmoja, anaingia ndani. Akaona it is the will of God, ilibaki mtu mmoja na mimi nimejaza.
Yeah.
Kumbe it was not the will of God.
Amen.
Ametumwa Tarshish. Sasa yeye alileta shida, kumbe when you miss the will of God unaletea watu wengine shida.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unaleta shida mpaka kwa watu wengine. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako usiletee watu shida. Unajua Jona alifanya watu wakapoteza mizigo.
Amen.
Watu wakalia, watu waliumia mpaka mwisho wake. Unajua kura ilipigwa.
Amen.
Ikaangukia Jona. Wakaambia, hebu tuambie wewe ni mtu wa aina gani? Tuambie umetoka wapi, unaenda wapi? Na ni nini? Tuambie kura mbona imekuangukia wewe na wewe pia ulikuwa unalala. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Akaamua kusema mimi ni mtumishi wa Mungu. Niliambiwa niende kwenda Nineve, nikaenda Tarshish. Sasa kitu ninaomba munirushe kwa bahari.
Wale wajamaa unajua walikuwa wameokoka wengine. Walipiga tanks, oh baba karaba, oh baba tuwete. Ndio uchafu, bahari ikaendelea kuchafuka. Tunaomba ndio ichafuke.
Amen.
Jona arudi kwa mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako rudi kwa mapenzi ya Mungu.
Rudi kwa mapenzi ya Mungu.
Mwambie tena jirani.
Jirani.
Kama haongei toka kwa hiyo kiti uende kwa kiti kingine. Haleluya. Make sure huyo jirani anaongea. Mwambie jirani.
Jirani.
Jua mapenzi ya Mungu. Kaa kwa mapenzi ya Mungu. Moja ya mapenzi ya Mungu ni kuokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hujaokoka you are not in the will of God.
Amen.
Poleni, mimi ni mhubiri ambaye sibembelezi. Hey, ambie jirani yako kama hujaokoka vizuri, hauko kwa mapenzi ya Mungu.
Kama hujaokoka vizuri hauko kwa mapenzi ya Mungu.
Maana ya kwanza Mungu aliumba ulimwengu, Bwana akamtoa mwana wake ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Praise the Lord. So brethren, we need to know the will of God. Jua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu anataka nifanye nini? Ndio mahali nimefika. Hata kuoa kwangu ilibidi niambie Mungu nataka. Kumbe ukiona watu wanagombana kwa familia, mume na mke, pengine ile ubavu haikuwa yake, ilikuwa ya Onyango. Poleni, haleluya.
Amen.
Sasa hii najua wa vijana wanapiga piga mahesabu. Haleluya. Kumbe ndio maana mimi saa hii niko na over 22 years kwa marriage na sijawahi mpiga mke wangu hata na ngoto. Because nilingojea Mungu nikamwambia, na by the way, wakati Mungu alinionyesha huyu ni atakuwa kwanza, nilipata wa kwanza alikuwa anaitwa Akinyi. Kuna mtu anaitwa Akinyi hapa, sio wewe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapata mwenye anaitwa Akinyi.
Yes.
Nikasema Mungu nionyeshe huyu dada ndio nitaoa, ndiye atanisaidia. Mungu ndio. Nilienda kufunga, kijana lazima upende kufunga na kuomba. Nilienda kufunga ya 1 week nikitafuta Bwana. Nikaambia Mungu nikonfirmie kama ni Akinyi. Hey, Mungu anaongeaga kwa ndoto. Mungu akaniletea Akinyi ananipaka matope kwa macho. Ninamwambia Akinyi unafanya nini? Anachuna ingine, anaongeza. Nilipotoka kwa maombi, niliambia Bishop, sitaki hiyo.
Hey.
Huyu ataua maono. Nikapata ufunuo, ataua maono.
Amen.
So unaweza olewa na mtu wa kuua maono. Tuko pamoja?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wacha nilipotoka kwa maombi, ilikuwa 1 week na fast. Nilipotoka nikamwambia, akaniambia, sasa Mungu amekwambia si mimi? Nikamwambia utajua mbele. Tukawa na kikao kwa ofisi ya pastor. Yeye ananiita kando, si uniambie. Unajua nimekuombea. Alikuwa ananiombea kwa watu wengi na anaambia watu ninamuoa. Nikamwambia utajua mbele. Tulipokaa kwa bishop, kwa ofisi ya bishop. Nikamwambia mtumishi, nashukuru Mungu nimetoka kwa maombi. Mungu ameniambia nisioe Akinyi. Akinyi alianguka kwa kiti, pa! Akafaint. Maana alikuwa ameweka matumaini yote kwangu. Na mimi nimeshaonyeshwa amenipaka matope macho. Utarudi. Unajua Samson alipoteza the will of God.
Amen.
Yani pengine hata wazazi, unajua hata wazazi wanaweza kukusaidia.
Yes.
Wanakuambia wachana na hii group. Na wewe una insist.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wazazi wanakataza, huyu mtu sio mzuri. Ona, mimi nimempenda. Mimi nimempenda. Hata pengine hata Mungu anakuonyesha ndoto. Mimi mara nyingi Mungu ananiongelesha bishop kupitia ndoto.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
So nikaenda niliposema simtaki, alihama Migori after 2 days. Akaenda. Nikarudi tena kwa maombi, nikaambia Mungu, nionyeshe yule unataka nioe. Bwana asifiwe. Maana nimefika sasa umri wa kuoa. Kumbe usiende tu eti umeona mtu anatembea
Uh-huh.
msichana, eti huyo ndiye ana match na mimi.
Yes.
Is it the will of God? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hata kama unajua kuna ndoto aina, next time I'll teach you about the dreams.
Yes.
Maana watu waelewi ndoto.
Mm-hmm.
Ndoto iko ni njia moja Mungu anakuongelesha. Sasa ninge insist nioe Akinyi leo, hata pengine singekuwa hata bishop. Praise the Lord.
Amen.
Leo singekuwa bishop.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, understand the will of God. Mwambie elewa mapenzi ya Mungu.
Elewa mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tukielewa mapenzi ya Mungu, hakuna chochote itakutenganisha na Mungu wako. Haleluya. Hakuna chochote kitakutenganisha na Mungu wako because umeelewa. Haleluya. Umeelewa mapenzi ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
So wakati nilikuja kuomba ya kuoa sasa niletewe Charity. Unajua yeye pia alikuwa na kijana mwingine.
Yeah.
So mimi nikaenda dry fast ya 2 weeks sasa. Unasikia? Kumbe vitu vingine lazima utajinyima. Nikaenda kwa 2 weeks ya fasting.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu akanionyesha huyo dada sasa ambao nimemuoa. Mungu akaniambia huyu ndio mke ndiye atakuwa mke wako. Na sasa hiyo walikuwa na koti na mwingine. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Then nikakuja nikaambia bishop, nimeonewa huyu. Na unajua na koti na mwingine pia ambaye ni Mkristo. Amejazwa na Roho Mtakatifu.
Aha.
So nilipomwambia Mungu amenionyesha hivi, akaniambia
Sasa ni mwingine.
na bishop akaniambia na ule si wa mwingine. Nikamwambia karibuni watumishi wa Mungu. Praise the Lord. Nikamwambia mimi Mungu ameninenea ni huyu. Haleluya.
Amen.
Mungu ameniambia ni huyu.
Amen.
Na tena nikaenda kwa dada nikamwambia mimi Mungu amenionyesha nitakuoa.
Yes.
Akaniuliza, are you serious? Nikamwambia kwa nini? Nimekuja nikiwa nimefast 2 weeks. Karibuni watumishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elewa mapenzi ya Mungu.
Yes.
Usifanye chochote, kila kitu iko Mungu anataka ufanye kwa mapenzi yako. Bwana asifiwe. Hata nyumba ya kuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza Mungu. Daudi alikuwa na ushindi, bishop, kwa sababu alikuwa na inquire everything. Hata wakati wake zao walichukuliwa mateka, waliporudi Ziklag, ali-inquire kwanza kwa Mungu. Mungu akamwambia enda, nitakupatia ushindi. So the problem na sisi watumishi, we don't inquire. Tunaona hii ni sawa, acha niende. Bwana asifiwe. Hapo ndio tunakosea. Praise the Lord.
Amen.
So wacha niongee what is the will of God. Maana muda wangu imebaki dakika kidogo kama 10 hivi. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
What is the will of God? Bwana asifiwe. I'm talking about the perfect will of God. Nimesema number 1. What is the perfect will of God? Number 1, it is where God wants you to be. That is the will of God. Sema where God wants me to be.
Where God wants
Tuseme wote, where God wants me to be. Ye, mahali Mungu anataka uwe, hiyo ni mapenzi yako ya Mungu. Sio mahali wewe unataka uwe.
Yes.
Mahali Mungu anataka uwe.
Amen.
Ndio nimesema ya kwanza ni wokovu. Mungu anataka wote tuokoke.
Amen.
Haleluya. Wote tumjue Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Wote tuweze kukiri Yesu ni Bwana. Hiyo ni the will of God. Bwana asifiwe. Ya pili, what is the will of God? Number 2, it is when God is pleased with you. Wakati Mungu anapendezwa na wewe. Hiyo ni the will of God. Mungu yani alipendezwa na Job mpaka anaenda anabostia shetani. Mungu anaboast. Anamwambia, have you seen my servant Job? Job loved me and he feared me. So wewe pia ni vizuri Mungu aboast na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Make sure God will boast with you. Anasema, umeona mtumishi wangu Bishop Eria, umeona mtumishi wangu Pastor Moffat, ninampenda, ananipenda.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo wacha Mungu ajivunie wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo inaonyesha now you are in the will of God. What is the will of God? Number 3. Bwana asifiwe.
Amen.
What is the will of it? Is where your name is being mentioned. Hallelujah. Mahali jina la lako linatajwa. Ukienda kwa waganga hamtasikia Bishop Kamau.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hata Bishop Elia hamtamsikia kwa waganga. Praise the Lord.
Amen.
Mahali jina lako linatajwa, hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
So uliza jirani yako, unatajwa wapi?
Unatajwa
Unajua unaweza kuwa hapa na unatajwa kwa waganga, maana hata uko na deni ya waganga. Bwana asifiwe. Wanakudai. Haleluya. Walikutibu na hujawalipa, ulibaki na pesa, ukupeleka kuku nyeusi. Haleluya. Ambia jirani yako unatajwa wapi? Shake your neighbor, mwambie unatajwa wapi? Mwambie tena left and right. Unatajwa wapi?
Amen.
Bwana asifiwe. Mahali unatajwa inajalisha.
Yes.
Bwana asifiwe. Najua hata ukienda tu Bishop Elia, ukienda tu useme kwamba mnajua Bishop, utangaze kwa radio, mnajua huyu bishop anaitwa Kamau. Hata na uambie mnipatie namba yake, utapata haraka, sababu linajulikana. Praise the Lord.
Amen.
So ni vizuri jina lako litajwe mahali pazuri, sio mahali pabaya.
Amen.
Haleluya. Sio kwa kitabu. Kuna wengine hata wamebadilisha duka. Ako na duka pesa imefika 500. Siku hizi haendi na hiyo njia. Amebadilisha route. Mpaka huyo mwenye hiyo ako na kiosk anasema, na huyu Thomas, mnamuona Thomas? Ana deni. Thomas ambaye uko hapa una deni. Ninataja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako na deni. So uko na madeni. Haleluya.
Amen.
Nimeona hata matanga wanasimamisha, wanauliza huyu kabla tujamzika, nani yako na deni yake? Mimi hata akiwa na 5 million, nitasema mimi nimemwachia, wacha alale kwa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Namba ya ngapi? Ya 4. What is the will of God? Bwana asifiwe. The perfect will of God. It is where you fit in original plan of God. Mahali una fit kwa original plan of God, it is the will of God. Bwana asifiwe. Yaani unaingia umefit hata kwa hiyo church. Hallelujah. Bwana asifiwe. Huyu kijana wetu ni keyboardist, ana vitu vingi anafanya. Nilimpeleka siku moja kwa wakati wa corona kwa computer ajitrain. Siku ya pili alikuja amepiga picha yake, ametengeneza kila kitu, analeta. Hata walimdharau pale kwa kompyuta. Nasema na hii ni nini? Huyu aende acheze na watoto. Lakini tena yeye ndiye alikuja kuwa mwalimu kwa hiyo kompyuta, alifundisha wote wa form 4. Praise the Lord. Kuna mahali una fit. Kuna mahali ninafaa kufit. Praise the Lord. Because Mungu ana mpango, God has a plan with our life. Bwana asifiwe. You are not in the kingdom by accident. Tell your neighbor, you are not in the kingdom by accident. Mwambie tena, my neighbor. Sema kwa sauti, neighbor, neighbor. You are not in the kingdom by accident. Hallelujah.
Amen.
Mungu amekuleta hapa uwe msaada kwa watu wengine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mungu amenileta kwa ufalme niwe wa msaada kwa watu wengi. Praise the Lord. Kuna siku wakati unabii pia ulitoka kwa harusi yangu ya kwamba nitasaidia familia. Nimesaidia tena unabii ulisema hata wa nje sio tu wa Kristo, na ni tumewasaidia wengi. Kuna siku dada, nimetoka kanisani nimechoka, nimefika kwa nyumba saa 12. Wengine wanakaa na mke mume hata akiwa mganga. Tuliongea, nikamwambia na kuombea upako ya kwenda kuuza hii risiti, ndio niite mume wako. Tukaenda, akaenda akauza risiti, alikuwa anaenda kwa Ukambani. Akaenda akauza risiti, akarudi. Nikapigia mume wake 3000.
Yes.
Ukasema ile ni pepo bwana, ilikuwa inatumaliza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The will of God, unafaa kuwa mpatanishi, sio mtenganishi. Kupatanisha watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 5. Bwana asifiwe. What is the will of God?
Ndio nasema ningekuwa na masaa nyingi ningewaambia vitu nyingi. Bwana asifiwe. Number 5 inasema it is where, Bwana asifiwe, it is where the presence of God go with you. It is the will of God. Mahali uwepo wa Bwana unaenda na wewe. Exodus, somebody, Pastor Moffat, patia mama nisomee Exodus 20:33. Exodus 33 verse 12. Tunaona Musa anaongoza wana wa Israeli, lakini anataka confirmation. Anataka kuhakikishiwa kama ni mapenzi ya Mungu. Nisomee.
Exodus 33:12. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu.
Yes.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Yes. Endelea mpaka.
14 inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
nami nitakupa raha. Yes.
Uso wangu, kizungu inasema my presence shall go with you. Uwepo wa Bwana utaenda nawe. Mtumishi, tukiwa na uwepo wa Bwana, hata mtu aletwe wa kansa utamuombea na apone.
Amen.
Maana hakuna kinachomshinda Mungu.
Amen.
With God all things are possible. Praise the Lord. Uwepo wa Mungu. Kwa hivyo pia hata wewe unaweza vuta uwepo wa Mungu. Ukipiga magoti uanze kuabudu kidogo, uwepo wa Mungu utashuka.
Amen.
Na uende kwa hiyo biashara. Hata kwa biashara usifungue tu, chukua nafasi, omba dakika 10. Kabla, kama Wahindi wanachoma ubani na umekuja na pesa ya milioni 5 unataka kununua, anakuambia ngoja. Anaingia pale anachoma choma ubani. Na wewe unafungua tu duka, customer karibu yawa, customer karibu. Hapana.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ita Mungu kwanza kwa biashara.
Yes, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ita Mungu kwa vitu zako. Haleluya.
Amen.
Niko na mashini ya kushiaga pale nyumbani. Bwana asifiwe. Hiyo mashini ilianza kunisumbua, niliambia Mungu. Na si uliniambia nianzishe mashini. Na bora inanisumbua. Tangu niongee na Mungu siku hizi hainisumbui. Inafanya kazi. Hata kuna majirani walitaka kuweka, wakasema bishop alishaweka, tuachane na hiyo biashara. Wateja wataenda kwa bishop. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ninaitoleaga fungu la 10 na hata duka pia natoleaga fungu la 10. So hata hiyo biashara yako toa fungu la 10.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu. Usipotoa mwizi atakuja abebe vitu zote. Poleni, poleni, poleni. Nawasalimia, mwambie mwenzako bishop anatusalimia.
Bishop anatusalimia.
Hajaanza kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Toa fungu la, hata kama ni mtoto mwanafunzi unafaa kutoa fungu la 10. Kuna mwingine alipewa 4,000 akakataa kutoa fungu la 10. Alienda mahali ya hii sio pesa, ilienda yote. Bwana asifiwe.
Amen.
It is the will of God pia utoe fungu la 10. Ukibarikiwa na 3,000, ngapi ya Mungu? 300. Unapeleka kwa, unaandika jina lako unapeleka. It is the will of God. Bwana asifiwe. So Mungu atusaidie wapendwa, tuelewe mapenzi ya Mungu. Ni somo ambalo naweza kufundisha hata one man. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana vijana wanapotea kwa sababu hawaelewi mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haelewi Mungu anataka, pengine Mungu anataka amtengeneze awe mtumishi wake, lakini yeye bado anaenda kuturutumba na wasichana. Anajikata huku, anajikata huku, anafunga longa.
Yes.
Ati yeye ndio Gen Z. Hakuna mambo ya Gen Z. Gen Z ni mambo ya kidunia. Usiitwe Gen Z, kataa. Hiyo jina ni ya kidunia. Na sisi sio wa dunia. Sisi ni wa mbinguni.
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. So may the Lord help us to understand the will of God.
Yes, the will of
Bwana asifiwe. And God to help us tuelewe mapenzi ya Mungu. Wacha Bishop, wacha niongee tu advantage of being in the will of God, niachie hapo. Zingine nitaongea baadaye. Praise the Lord. Siku nitapata nafasi. Advantage of being in the will of God. Advantage kwa Kiswahili ni uzuri, faida.
Ya kukua kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
God will be with you. Number one, God will be with you. Faida ya kwanza, Mungu atakuwa na wewe popote unaenda, utaenda na Mungu. Haleluya. Ukienda hata ukiingia 2 months ago tulikuwa tunaenda kila mwezi tunapeleka ripoti Nairobi headquarter. Sasa nikapanda hizi coach. Tukaenda vizuri, tulipofika Narok tukaingia tukakula kama kawaida, alafu tukaendelea na safari. Tulipofika imebaki some 10 kilometers, 10 kilometers twende Narok nini Mai Mahiu. Mtu kwa gari akaanguka. Dereva huyu amekufa nini? Turudishe gari Narok. Nikaona watanipotezea muda, nilisimama kwa gari nikasema hakuna kupika kurudi, naombea huyu ataamuka.
Amen.
Nilienda nikakemea pepo ya kifafa. Ilikuwa kwa huyo mtu. Nikaikemea kifafa, toka kwa jina la Yesu. Jamaa aliamuka, tukaendelea na safari. Haleluya. Aliamuka. Watu walinisalimia tulipofika Nairobi. Mkubwa mkubwa. Hata ule alikuwa kifafa alinisalimia, nichukue namba yako, nikamwambia wewe ukipenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Where Bwana asifiwe, nimesema God will be with you.
Amen.
When you are in the will of God, God will never leave you. Bwana atakuwa na wewe. Na unajua alikuwa na Jona mpaka kwa tumbo ya samaki.
Yes.
Wakati Jona alirushwa kwa tumbo ya samaki, alianza kutubu.
Yes.
Mungu nisamehe, ulinituma. Mungu nisamehe. Nisamehe. Unajua ukiomba msamaha unasamehewa. Na samaki akaambiwa usimkule. Unajua ukimkula hivi umemuua.
Yes.
Aliambiwa unajua ugali na mrenda. Ugali ya muhogo na mrenda.
Yeah.
Hautafuni, inaenda tu. Sasa hivyo ndio alitumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alipokuwa pale kwa tumbo la samaki, anaililia Mungu, anaomba. Mungu akaambia basi. Na hakuna mtu amevunja record kama Jona kubebwa na samaki. Nani? Kwa Biblia hakuna. Ni yeye tu ndiye amevunja hiyo record. Kwa sababu alienda nje ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
So Bwana asifiwe. Ilibidi awekwe kwa tumbo ya samaki, na kweli alitapikwa ananuka samaki, lakini alihubiri.
Amen.
Unanuka samaki lakini unatwanga injili. Haleluya. Bwana asifiwe. So wapendwa, ukikataa kufanya mapenzi ya Mungu utapelekwa hata kwa gereza uhubiri huko. Bwana asifiwe. Unajipata huko unawaambia Mungu amenileta hapa niwaambie injili. Bwana asifiwe. So that's why ndio nasema Mungu atatusaidia. Somebody to check one scripture. Ziko tatu tu. Bishop, ni ziko tatu tu. Zingine tutaongea baadaye. Next time. Bwana asifiwe. Advantage Isaiah 41 verse 10. Alafu tuende ya pili.
Isaiah 41:10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Yes.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Yes.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia.
Yes.
Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakutia nguvu, nitakusaidia. Mungu atakusaidia. Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu, nishike mkono, nitie nguvu, nisaidie. Sema kwa sauti, nisaidie. Haleluya. Bwana atakusaidia. Ambia jirani yako, Bwana atakusaidia. Mwambie 2026 Bwana atakusaidia. Baki kwa mapenzi yake. Haleluya.
Amen.
Ya tatu, ya pili, advantage of being in the will of God. Bwana asifiwe. God will guide your footstep. Ataongoza nyayo ya miguu yako. Bwana asifiwe. Ataongoza nyayo ya miguu yako. Psalms 119 verse 105 utasoma. Bwana asifiwe. Atakuongoza nyayo ya miguu yako. Ataongoza hatua zako. Praise the Lord.
Amen.
Kama kuna mambo unataka kufanya, kwanza mwambie Mungu, ongoza hatua zangu, sitaki kufanya vitu ambavyo sio za sawa. Eti mtu amekutukana ama ameiba kuku yako, umemjua ni ule, alafu unatoka tu na panga haraka haraka. Hiyo nyayo Mungu haongozi. Sikia Biblia inasema nini? Biblia tusome.
Inasema Psalms 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
na mwanga wa njia yangu.
mwanga wa njia yangu. Neno, wacha neno liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia yako.
Amen.
Ukichukua panga unaenda kwa sababu ya kuku, utaleta hasara.
Yes. Yes.
Mwisho wake utafungwa miaka. Bwana asifiwe. So kama kuku ni pesa ngapi? Si umuachie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama alichukua simu yako. Kwanza saa hii msinunue hizi simu za rununu, second hand. Hii. Kuna mshirika wangu amelipa 50,000. Aliletewa tu akaambiwa hii simu nichajie, akamwekea pale ya charge. Alafu akarudi, kuna mahali nakimbia, nisaidie 2000 nakuja kuchukua hiyo simu. Si alitoa. Dada akabaki na simu. Akakaa na simu after 2 months. CID wameingia kwa hiyo duka yake. Kaambia hebu hiyo simu uko nayo. Ikaonekana mikozo wanazijua. Akashikwa akaenda ndani. Alinunua simu 2,000. Alilipa fine ya 50,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuwa mapenzi ya Mungu achukue hiyo simu. Soma.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mta
Yes. Nipiganie Bwana vita zote, wewe utanipigania. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha usiende ushikane na mtu shingo. Mnapigana eh? Mangu nyweke, mangu kubi, yote hakuna vitu kama hiyo. Wacha Mungu akupiganie.
Amen.
Ambia mwenzako wacha Mungu kuanzia leo hakuna hiyo vocabulary ya mangu nyweke. Kwetu hakuna kitu kama hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tuelewe mapenzi ya Mungu. Elewa mapenzi ya Mungu. Nimesema hata kuoa, elewa mapenzi ya Mungu. Nilihudhuria harusi ya Pastor Moffat akioa. Bwana asifiwe. Na kweli alipata mke ambao ni wake kabisa. Angepata yule ambao sio wake, hata sasa angekuwa amebaki peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipata yule ambaye ana machi na naona hata nikijuzi nilikuwa nimempatia kuhubiri. Nikaona tu mke ameshapiga mahesabu, huyo nimwekee kiti hapa. Haleluya. Nikaona kiti inaletwa na sijawahi wewe ona kiti kiletwa hapa. Nikaona mama amebeba kiti akaweka mbele. Kumbe amewekea mzee, akichoka anahubiri pia amekaa. Haleluya. Sasa ukioa yule ambaye haelewi vitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Si kuna vijana hapa hawajaoa. Sasa leo utaomba. Kwanza uanze kuomba saa hii, Mungu usiniletee yule ambaye atanisumbua. Mungu nitagoja, nitakungojea. Wale wajaoa wasimame. Na watabiria leo.
Kama wako wasimame.
Wale kama bado unasoma, kama umemaliza masomo. Haleluya. Wale wamemaliza masomo. Unajua saa zingine nabii ananitembeleaga, the word of knowledge inashukaga bishop kwangu.
Na huo unaombea kutaka kuoa.
Wale wanataka kuoa. Praise the Lord.
Hata kama wako nje waingie, tuna maombi
Kama kuna wale wanataka kuolewa, Dada usione haya.
kuoa na kuolewa.
Hii inaweza kuwa ni upako. Ilinifanyikia, wacha nitoe hiyo ushuhuda. Migori. Nilikuwa nahubiri the word of knowledge, ananiambia niwaombee. Dada yangu pia alikuwa kwa hiyo laini. Na ako na watoto wawili. Watu wakamwambia, na wewe utaolewa na hao watoto wawili, nani atakubali? Bwana asifiwe. Akaenda mbele. Niliombea zaidi ya wasichana 10 na wote wameolewa. Mwambie jirani, ya kutorosha sio aibu. Haleluya. Na nikamwekea, nikamwambia dada alikuwa mshirika wangu. Na unajua ninafanya hivyo kwa sababu alioa mke wa kwanza akaenda, mke wa pili akaenda, mke wa tatu akaenda, mke wa nne akaenda, mke wa tano alienda. Sasa alipokuja nikamwambia kuna mapepo ya kutooa kwenyu. Hiyo bado tutakuja kufundisha. Demons ambayo haitaki uoe. Maana tena unaweza itwa jina ya mtu wa kuolewa na wewe unataka kuolewa. Hiyo nitakuja kufundisha baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikamwambia Ndugu, sasa vile umekuja na yeye pia akaniambia nitafanya harusi sasa. Alipokaa miezi 2, nimeona dada. Ndio miezi 2 nikamwambia bado hata huja mgonjwa akienda kutibiwa, kwanza wewe ulikuwa uko ICU, umeanza kutafuta mtu na uko kwa ICU ya Mungu. Hakunielewa. Baadaye tulipokaa kwa ofisi akaniambia, Pastor, ni tuombee tu hapa tuanze maisha. Nikamwambia tufanyage vitu kama hiyo. Hatuwezi. Vitu ambaye hata ina license, hata serikali haijatambua. So hiyo hatufanyi. Alitaka kunipiga bwana kwa ofisi. Nikamwambia hapana. Basi nikamwekea harusi ya 6,000. Nikamwambia tu wakwao dada wakuje watu 14, kwenye watu 14 tu niwafanyie kanisani Saturday ama Sunday mbele ya watu. Hata kama haina keka itakuwa ni ya heshima. Nilimpatia hiyo formula rahisi ya 6,000. Kwa hivyo ndugu, unaweza oa na 6,000.
Amen.
Yes.
6,000. So long as umeongea na wazazi wa kwao dada. Umewapatia hata kang'ombe moja. Kuja uoe kwa njia ya utakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Best couples watapatikana. Wale wamefunga harusi watapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunakufanyia kitu ya heshima. Hata kama tutakula nyoyo mnahitaji hapo. Inaitwa tu sio mahengera.
Nyoyo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafanya vitu sawa. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Kwanza niombee hao alafu nimalize. Next time tutaendelea Bishop.
Amen. Asante.
Naona ni muda umeenda. Wale wanataka ni wale wamefika umri wa kuoa na kuolewa.
Kuolewa.
Naomba hao ni waombee. Bwana asifiwe. Na watatuita kwa harusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kama hao ni waombee. Usione aibu.
Watu walikuwa wamesimama.
Msimame sasa. Msiogope. Bwana, harusi hata ya 6,000 mofa tutafanya. Ninaleta tu elder anakuwa master of anakuwa best couple. Elders ambao niko nao wameoa, wamefanya harusi. Uweki mtu ambaye hajakuwa best couple wako lazima.